بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. قال رحمه الله تعالى: باب فضل قراءة القرآن. Bado ni mlango wa 180 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين لصاحبه الإمام النووي رحمه الله تعالى. Ni mlango wa fadhila za kuisoma Qur-an, na leo tunaanza na hadithi ya sita katika mlango, sawa na hadithi ya 996. قال: وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. رواه مسلم. حديث يعني بكي الإمام مسلم رحمه الله تعالى من حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه كو متومي عليه الصلاة والسلام أمسيما: إن الله حقيقة الله عز وجل يرفع بهذا الكتاب أقواما، kuna watu anawainua daraja za juu kwa sababu ya Qur-an, wayadhau bihi akharin, na kuna wengine anawateremsha, yadha bi maana yakhfid, na kuna wengine anawateremsha chini kwa sababu pia ya hii Qur-an. Na maana ya haya maneno, anayeshikamana na Qur-an kwa kujifunza, kuifanyia kazi, kuisoma, Allah azza wa jalla anamuinua. Na yule ambaye anaipuuza Qur-an, hataki kuisoma, hataki kuifanyia kazi, Allah azza wa jalla anamteremsha. Na wameeleza ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala kwamba kuinuliwa na Allah azza wa jalla kwa sababu ya Qur-an kunaingia kuinuliwa hisiyan wa ma'nawiyan, utainuliwa fi dunya wal akhirah, na kuteremshwa na Allah azza wa jalla kwa sababu ya kuipuuza Qur-an kadhalika fi dunya wal akhirah. Na katika mifano ile inayoonyesha kwamba sahibu al-Qur-an Allah anamuinua daraja fi dunya ni pamoja na maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, anayewasalisha watu au anayetakiwa kuwa imamu wa watu ni yule anayejua zaidi Qur-an. Kwa hiyo mtu wa Qur-an kupewa nafasi hii hapa duniani maana yake ameinuliwa, sababu al-imama, uimamu, yani nafasi yake ni ya juu. Ndio maana ilikuwa ni nafasi ya Mtume alayhi salatu wassalam akiwa hai mwenyewe, na baada yake wale makhalifa min ba'dihi walikuwa ndio wanachukua nafasi hiyo. Hii ni aina ya kuinuliwa fi dunia, na inaeleza kwamba Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu aliwahi kuwa na kikao na gavana wake mmoja, mtendaji wa mkoa fulani, sikumbuki ilikuwa ni Makka au Madina. Akamtaka aje aonane naye. Yule kiongozi akaja kuonana naye, akamuuliza huko ulikotoka nani nimwachia nafasi yako? Akamtaja Ibn Abza, Abdurrahman ibn Abza, na huyo alikuwa ni mmilikiwa tu, alikuwa ni mtumwa yani. Akamwambia, yani Makuraishi hawa mamwinyi unakwenda kuwaachia mtu ambaye ni maula awe kiongozi wao. Akamwambia, yeye Amir almu'minin, huyu anayejua Qur'ani na anajua pia faraid. Akasema Umar ibn al-Khattab, hakika maneno ya Mtume ni ya kweli, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Kwa hiyo sahibu alquran nafasi yake ni ya juu fi dunia. Kadhalika يوم alqiyama tutakuja kuona kwenye hadithi muda si mrefu, katika watu ambao watakuwa na daraja za juu fil janna ni sahibu alquran. Ataambiwa soma, na kila anavyosoma Qur-an anapandishwa daraja zaidi na zaidi. Na yule Aliyehifadhi nyingi au mwenye nyingi ndiye atakayekuwa juu. Mwenye juzuu 20 ni tofauti na yule ambaye ana tano. Maana watano akiambiwa asome zitaisha. Huyu wa 20 atakwenda mbele kidogo. Na yule ambaye kamaliza msahafu kabisa ndiye atakayekuwa juu zaidi. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla anamuinua sahibu al-Quran, alqari'u lahu, al'amilu bihi, almuallim, yule ambaye anaisoma Qur'an, anaifanyia kazi na kuifundisha, anamuinua fi dunya wal akhirah. Imekuja kwenye hadithi kwamba kuna msafara ulienda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, na katika ule msafara palikuwa na kijana mdogo, lakini kwa bahati ndiye alihifadhi Qur'an. Wakati wanamuaga Mtume, Mtume akawapa maelekezo kwamba wanapofika muda wa swala, adhini mmoja wenu na aswalishe yule anayejua Qur'ani zaidi kati yenu. Huyu bwana anasema kwa bahati msafara wote mimi ndo nilikuwa najua Qur'ani kuliko wale wazee wote, fakuntu imamahum, nikawa ndio imamu wao. Kwa hiyo hii ni ahadi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam kwamba anayeshikamana na Qur'an Allah anamuinua taban fi dunya wal akhirah, na anayeipuuza Qur'an Allah anamteremsha. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, hapa hapa, wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Hadithi hii inatupa faida kadhaa, miongoni mwa hizo alhaddu ala alihtimam bikitabi llahi ta'ala tilawatan wa fahman wa hifdhan wa amala. Hadithi kwa ujumla inatuhimiza juu ya kukisoma kitabu cha Allah, kukifahamu, kukihifadhi na kukifanyia kazi. Wa fil hadithi anna man tamassaka bidhalika azuma dhikruhu. Hadithi pia inatueleza kwamba atakayeshikamana na haya, kuisoma Qur'ani, kuihifadhi, kuifanyia kazi, utaji wake utakuwa mkubwa, Allah atamuinua. Waman a'rada anhu aidan wa ahmalahu wa lam yu'min bihi inhatta wa saqata wa khasira ad-dunya wal akhirah. Na yule ambaye ataipuza Qur'ani, hataifanyia kazi, hataiamini, Allah anamporomosha nafasi yake duniani na akhirah. طيب، قال وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار، ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. متفق عليه. قال: والآناء أي الساعات. حديث يبكي الإمام البخاري ومسلم katika sahihi zao min hadithi عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، kutoka kwa Mtume عليه الصلاة والسلام amesema Mtume: la hasada illa fi ithnatain, hakuna husda isipokuwa katika mambo mawili. Haifai kuhusudiana isipokuwa katika mambo mawili. Na hapa imetumika neno husda, wanasema ashurah walmuradu bihi alghibta. Husda ni kutamani neema iliyopo kwa mwingine imwondokee, lakini hapa limetumika neno husda ikiwa ina maana ya ghibta, na ghibta ni kutamani kuwa na kile ambacho mwingine anacho, yeye kisimuondokee, lakini na wewe pia upate. Hii inaitwa ghibta. Kwa hiyo maana ya husda hapa ni ghibta, sio ile husda ya roho mbaya, ni husda nzuri hii. Hata Waswahili hutumia neno husda kwa maana hii nzuri pia, kwamba fulani ana jambo la kuhusudiwa au na muhusudu fulani. Hii wanamaanisha kwamba ana jambo zuri mpaka napenda na mimi niwe na hilo jambo ambalo yeye analo. Kwa hiyo ndiyo maana ya husda fi alhadith. La hasada illa fi ithnatain, kwa maana hakuna husda, hakuna kutamani kuwa na kitu kama alichonacho mwingine, illa fi ithnataini, isipokuwa katika mambo mawili. Jambo la kwanza, rajulun atahu Allahu alqur'ana fahuwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar, kutamani kuwa kama mtu ambaye Allah amempa Qur'an, amemjalia min ahli alquran yahfadhuhu wa ya'mal bihi, fahuwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar, anasimama kwa hiyo Qur'ani saa za usiku na saa za mchana. Na wanasema ahlul ilmi maana haya maneno ya'mal bil Qur'an, anaifanyia kazi Qur'ani usiku na mchana. Japo hapa imetajwa qiyam, Lakini maana yake yaqumu bihi, ya'malu bihi ana al-laili wa ana an-nahar, na inaweza ikaingia ile qiyamu al-laili ambayo ni sala pia ya usiku, ni sehemu katika kuifanyia kazi Qur'an. Tayib, unaruhusiwa kutamani kuwa kama huyo, yani na wewe Allah kujalie min ahli al-Qur'an alladhina ya'maluna bil-Qur'an. Wa pili, wa rajulun atahu Allahu malan, ni mtu ambaye Allah amempa mali, tajiri huyu. Wa rajulun atahu Allahu malan, wa pili ambaye unaruhusiwa kutamani kuwa kama yeye ni mtu ambaye Allah amempa mali, masha Allah. Anaifanyaje mali yake? Fahuwa yunfiquhu ana al-laili wa ana an-nahar, anaitoa mali hiyo katika mambo yanayomridhisha Allah azza wa jalla, nyakati za usiku na nyakati za mchana. Yani panapohitajika mali kwa ajili ya kuendesha mambo ya kheri, iwe ni usiku iwe mchana, muda wote, yani yuko tayari kutoa mali hiyo kwa ajili ya Allah azza wa jalla, akitaraji malipo na thawabu kutoka kwa Allah. Inapendeza nawe kutamani kuwa mfano wa mtu huyu ambaye Allah kampa mali na anaitumia katika mambo ya kheri. Na ukiwa mkweli katika kule kutamani, unaweza ukalipwa kwa ile nia yako hata kabla hujafanya, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abu Bakrata radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, innama ad-dunya li arba'ati nafar, hii dunia ina watu aina nne. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye Allah kampa elimu, kampa na mali, akawa anavitumia vizuri vitu hivi, yani ni msomi na ni tajiri, Anamuogopa Allah katika mali yake, anawajali ndugu zake na anatoa zile haki alizowekewa na Allah katika mali yake. Mtu huyu yuko daraja ya juu, anasema alayhi salatu wasalam, fahadha bi afdalil manazil. Na mtu wa pili ni mtu ambaye Allah kampa elimu lakini hana fedha, maskini kweli kasoma lakini fulus mafish, ila anatamani anasema, na mimi ningekuwa na hela kama fulani, ningekuwa natoa sana hela. Kweli hana, lakini elimu anayo. Ningekuwa na hela kama fulani ningefanya zaidi yake. Bwana Mtume akasema huyu atalipwa kwa nia yake, fahuma fil ajri sawa, na hawa wawili katika malipo watakuwa sawa, wa kwanza na wa pili katika malipo watakuwa sawa. Huyu wa kwanza analipwa kwa kile anachokifanya, wa pili analipwa kwa ile nia yake nzuri aliyokuwa nayo. Ala kulli hal, hadithi inatuhimiza au inatufidisha juu ya kufaa kutamani na kuwa na pupa kwenye kuhifadhi Qur-an na kudumu katika hilo pamoja na kuifanyia kazi Qur-an. Lakini pia hadithi kwa ujumla inatuhimiza kutamani katika kuyafanya mambo ya kheri na isibaki kutamani tu, yani unatamani na unafanya mchakato ikiwezekana. Yani mtu kahifadhi Qur-an, anaifanyia kazi Qur-an, nasema natamani kuwa kama yeye, lakini mvivu, yani hutaki kusoma Qur-an, wewe utakuwa unamdanganya Mungu. Lakini kuna ile hali unapambana hata kuhifadhi Qur-an na unatamani ufike nafasi fulani. Hii ni ishara kwamba wewe ni mkweli katika hilo. Nafsu shay, wewe huna pesa lakini unatamani uwe kama mtu mwenye pesa ili uzitoe katika kheri, basi unatakiwa uonekane ukweli wako, hata kile kidogo ulichonacho unajaribu kutoa toa, ili siku ukipata kingi uwe kweli unafanana na kutoa. Qala an al-Bara ibn Azib, tuhamie kwenye hadithi ya 8. Wa an al-Bara ibn Azib رضي الله عنهما قال كان رجل يقرأ سورة الكهف وعنده فرس مربوط بشطنين فتغشته سحابة فجعلت تدنو وجعل فرسه ينفر منها، فلما أصبح أتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر له ذلك فقال تلك السكينة تنزلت للقرآن. متفق عليه. قوله الشطن بفتح الشين المعجمة والطاء المهملة أي الحبل. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Al-Bara Ibn Azib. Huyu inasemekana katika masahaba walioishi muda mrefu, mashaallah, nafikiri kama miaka 120 hivi kama sijasahau. Bara ibn Azib miaka 60 fil jahiliya na miaka 60 fil Islam, nus bin nusu. Bara ibn Azib radiyallahu anhuma anasema kana rajulun yaqra'u surat al-Kahf, Kulikuwa na bwana mmoja anasoma Surat al-Kahfi ambayo ni sunna pia kuisoma يوم الجمعة, na leo ni siku ya aljumaa, na Mtume amesema atakayesoma hiyo Suratul Kahfi adaat lahu ma baina aljum'atayn, itakuwa ni sababu ya kupata nuru kati ya ijumaa mbili, ijumaa moja mpaka ijumaa nyingine. Kwa hiyo katika sunna ambazo tunatakiwa tuzifanyie ihtimami يوم الجمعة ni qira'atu Surat al-Kahfi. Ala kulli hal, kana rajulun yaqra'u Surat al-Kahfi, kulikuwa na mtu mmoja amekaa mwenyewe anasoma Surat al-Kahfi. Surat al-Kahfi maarufa. Nini kikatokea? Qala wa indahu farasun marbutun bishatanaini, pembeni yake kuna farasi ambaye alikuwa amemfunga kwa kamba mbili. Shatan maana yake ni alhablu, kamba. Kwa hiyo alikuwa na farasi wake amemfunga kwa kamba mbili. Fataghashathu sahaba, mara juu pakatanda kiwingu. Pale alipokuwa inawezekana labda amekaa uani au sehemu ya wazi, amemfunga hivi farasi pembeni anasoma Qur-an, mara pakatanda kiwingu kwa juu. Faja'alat tadnu, faja'alat as-sahaba tadnu, na kile kiwingu ikawa kinateremka, kinashuka karibu. Hainyeshi mvua, lakini wingu linasogea kwa kushuka chini. Qala waja'ala farasuhu yanfiru minha, na yule farasi wake akawa kama vile anakikimbia kile kiwingu, kinampa tabu yani. Kile kinavyoshuka chini farasi ndo anakosa utulivu. Inawezekana dhahiri mwisho yule bwana alipoona farasi hatulii, labda akaacha kusoma Qur-an, kama ilivyotokea kwa Usaid ibn al-Hudayr wakati anasoma Suratul Baqara, akaona kuna kiwingu kinateremka na farasi wake pia hatulii. Mwisho yule bwana akaacha kusoma. Aliporudi kwa Mtume akapewa majibu kama haya aliyopewa huyu. Na huenda kisa hiki kikawa tofauti na kile, au kikawa ndio chenyewe, Allahu aalam, lakini kile inaonekana ni Suratul Baqara, hapa ni Suratul Kahfi. Fadhahir ta'addud al-qissa. طيب، قال فلما أصبح أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فذكر له ذلك. Asubuhi palipokucha huyu bwana akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam akamuelezea hilo kwamba ya Rasulullah, jana nilikuwa nasoma mara kiwingu kinashuka, farasi akawa hatulii, mwisho wa siku ikawa hivyo. Ni kitu gani hicho ya Rasulullah? Faqala alayhi salatu wasalam, tilka sakina tanazzalat lilquran, hiyo ilikuwa ni sakina, yani utulivu. Allah amekuteremshia utulivu huo kwa ajili ya Qur'ani uliyokuwa unaisoma. Hiyo ni sakina Allah ameiteremsha. Tayib, nini maana ya sakina? Sakina si tunajua ni utulivu. Sasa ndio utulivu unateremka katika muonekano wa kiwingu. Alafu mbona huyu farasi alikuwa anapata taharuki? Si ilitakiwa na yeye atulie pia. Kwa hiyo wanazuoni wanakhtalifiana katika maana ya sakina hapa. Inabaki maneno ya Mtume yako hivyo kwamba hiyo ni sakina ambayo Allah alikuwa anaiteremsha kwa ajili ya Qur-an. Faqala ba'dhum almuradu bisakina fi hadha alhadith almalaika. Maana ya Mtume kutumia neno sakina kwenye hadithi hii ni malaika. Na ikifasiriwa malaika inafanana na kile kilichotokea kwenye kisa cha Usaid ibn al-Hudayr. Bwana Mtume alimwambia Usaid, hao walikuwa ni malaika wa Allah wanateremka, na kama ungeendelea kusoma wengefika hadi chini, kama ungeendelea asubuhi watu wangekuja kuwaona hao malaika kwako hapo, lakini ulipoacha tu kusoma wakarudi huko walikotoka. Kwa hiyo hata sakina hapa imefasiriwa bi maana الملائكة. أنا سمى الإمام النووي رحمه الله تعالى والمختار أنها شيء من المخلوقات فيه طمأنينة ورحمة ومعه الملائكة. الإمام النووي akatoa tafsiri ya ujumla, anasema almuradu bisakina, kauli ambayo ina nguvu ni aina ya kiumbe, ndani yake kuna utulivu, rahma, lakini pia kuna malaika. Kwa hiyo ni ujumla wa vitu hivyo, tumanina, Allah alimteremshia tumanina, rahma pamoja na malaika, ndio imekuja katika hiyo sura ya kiwingu. Wallahu a'lam. Tayib, hadithi hii inatufidisha fadlu tilawati surati al-Kahfi, fadhila za kuisoma suratul Kahfi. Na haina maana kila anayesoma anatakiwa aone kiwingu. Sio katoka leo kwenye benchi pale unasoma Unasubiri kiwingu kiteremke kutoka juu. Almuhimu, mambo haya huwatokea baadhi ya watu, lakini yanabaki kuwa ni kipimo kuonyesha ubora wa kitu fulani. Kwa hiyo hadithi inaonyesha fadhila ya Suratul Kahfi. Aidan miongoni mwa faida tunazozipata ni dhuhur al-khawariq lisalihina karamatan lahum, waja wema wanaweza wakatokewa na maajabu. Waswahili wanasema miujiza. Miujiza ni ya mitume. Hii inayotokea kwa wale ambao si mitume katika waja wema zinaitwa al-khawariq, au mwisho zinaitwa karamatul awliya, makarama. Kwa hiyo waja wema wanaweza kutokewa na makarama kwa idhni Allah azza wa jalla. Na maana ya karama ni jambo linalotokea tofauti na kawaida. Na hizi karama ziko tofauti. Kwa tumesema kwa mitume kabla ya utume zinaitwa irhasat. Yani mtume atakayetokewa na jambo silokuwa la kawaida kabla ya kupewa utume pia haitwi muujiza, inaitwa irhasa. Irhasa kama yalivyomtokea mtume mambo kadhaa. Mnakumbuka mtume alifanyiwa operation na Jibril akiwa kwa Bi Halima, Halima Saadia, akiwa mdogo mdogo alichanwa akatolewa moyo akasafishwa, akaambiwa hii ni sehemu ya shetani tunaitoa katika moyo wako. Huu hauitwi muujiza, hii inaitwa irhasa. Na mtume alifanyiwa operation takriban mara 4 kuchanwa kifua chake. Ibn Hajar ameeleza kuwa mara 3, lakini wengine wameongeza mara ya 4. Alipokuwa na umri nafikiri wa miaka kama 4 akiwa mdogo au chini ya hapo, akiwa kwa Halima Saadia alifanyiwa, na alipofika takriban miaka 10 alifanyiwa nyingine. Fi baadhi riwayat miaka 40 kabla nubuwa pia alifanyiwa nyingine, na kabla safari ya Isra na Mi'raj alifanyiwa nyingine, shaqqu sadr. Lakini iliyo maarufu ni hii ya utotoni. Hii ndio inatajwa sana kwenye vitabu vya tarikh, lakini alifanyiwa zaidi ya moja ala ma dhakara alulama alayhim rahmatullahi ta'ala. Kwa hiyo haya mambo ya tofauti yanayotokea lambia kabla nubuwa yanaitwa irhasa, yakitokea baada nubuwa ndio inaitwa muujiza. Na yale yanayowatokea waja wema katika Allah kuwapa nusra na kuwaunga mkono inaitwa karama. Karama, karamatu al-awliya. Na mengine mambo ya tofauti yasiyokuwa ya kawaida yanaweza akatokea yasiyokuwa waja wema. Nafikiri hayo wanaita ihana au kuna jina jingine wanatumia kitu kama hivyo, kama yale yaliyokuwa yanamtokea Musailimatul Kadhab. Aliwahi kuambiwa kwamba mtume alitia vidole kwenye maji, yale maji yakawa mengi au yakawa yanatoka kwenye vidole vyake hivi, watu wakawa wanatawadha mpaka wakamalizika. Yeye akasema mimi pia naweza. Akatema mate kwenye kisima Musailima, yale mate yalikuwa ya maji yalikuwa matamu, yale yakawa ya chumvi, yakaharibika, alafu yakapotea yale maji. Kwa hiyo Allah akamdhalilisha yeye, alihisi patatokea muujiza, pakatokea ihana. Lakini mwisho wa siku Waswahili katika kila kisichokuwa cha kawaida wao wanasema muujiza. Kwa hiyo lugha imekuwa hivyo, muujiza, muujiza, muujiza. Lakini kitaalamu kila kimoja kinakuwa na lugha yake. Kwa hiyo kama tutatumia lugha ya kawaida basi itakuwa hivyo muujiza, lakini lugha maalum hatuwezi kutumia muujiza fi kulli khariq min khawariq alada. Kwa hiyo ala kulli hal hadithi inafidisha kwamba kad yakunu lilawliya karamat, mawali vipenzi wa Allah, Allah anaweza kuwapa makarama, na hii imetokea na bado inaendelea kutokea. Na walii ni yule ambaye kama alivyotajwa ndani ya Qur-an ana sifa ngapi kuu? Sifa mbili, al-iman wat-taqwa. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kwa hiyo asitokee mganga mmoja wa kienyeji hajaswali jamaa msikitini, akiulizwa anasema mimi nimeswalia Makka, ndio nimetua sasa hivi na ungo, na yeye ni mshirikina, mushrikum billah. Hizi zitakuwa sio karama. Mimi nina makarama bana, wakati mnaingia hapo msikitini mimi nilikuwa zangu nyuma ya Sudesi kule, kwa nimeshaswali maghribi Makka ndio nimerudi, kwa hiyo tumeshuka pamoja. Watu mashallah, si mchezo bana, si mchezo, kaswalia Makka. Ukimwangalia mtu anasema kaswalia Makka, chumbani kwake pamejaa tunguri. Huyu hawezi kuwa na makarama, huyu atakuwa na mauzauza tu ya kuwadanganya watu na mambo ya kiini macho. Kwa hiyo wali ndiye ambaye anakuwa na makarama.
Allah akitaka kumpa anampa. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Tayib, na Allah kukupa karama fulani haina maana wewe ndo mcha Mungu kuliko wote, abadan, hilo halipo. Inawezekana Allah akakupa karama na wapo wacha Mungu zaidi kuliko wewe. Na kuanzia wakati wa masahaba walikuwepo masahaba ambao wana makarama, ikiwa ni pamoja na kisa kinachotajwa maarufu cha Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Mnakumbuka katika vita fulani masahaba walikwenda huko ardhi za mbali. Umar ibn al-Khattab yuko Madina nafikiri, anatoa khutba al-Jum'a, akazungumza na amiri wa jeshi, na amiri wa jeshi ile sauti ikamfikia, si kwa kutumia simu, kawaida tukazungumza kawaida kama hivi, yuko juu ya mimbar, akamwambia yule amiri ambaye anaitwa Saria, ya Saria aljabal. Mpaka wale wanaosikiliza khutba wakashangaa, Saria mbona yuko mbali? Inawezekana yuko hapa na Singida huyo Saria. Na Umar ibn al-Khattab anatoa khutba hapa, akataja hiyo sauti, akasema hayo maneno, na Saria ikamfikia hiyo sauti, na akaenda kujificha kwenye jabal, kana vile alikuwa anataka kuvamiwa. Akamuita ya Saria, ewe Saria, aljabala, jibanze kwenye hilo jabali. Saria sauti ikamfikia na akajibanza kwenye jabal, akasalimika. Hii ni karama min karamati al-awliya, wal karamatu kathira. Kwa hiyo hadithi hii inathibitisha kwamba karamatu al-awliya zipo na ni jambo ambalo limethibiti, ikiwa ni pamoja na hiki kilichomtokea huyu bwana aliyekuwa anasoma Surat al-Kahfi. قال عن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. رواه الترمذي وصححه الألباني. حديث يعني بكاء الإمام الترمذي من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Mtume amesema, na hadithi hii pia ni katika hadithi mashhur fi fadli al-Quran. Man qara harfa min kitabillah falahu hasana, atakayesoma herufi moja kwenye kitabu cha Allah atalipwa jema moja. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja linaongezewa 10 mfano wake. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, la aqulu alif lam mim harf, ili mnielewe, sisemi kwamba alif lam mim hii ni herufi moja, hapana, sio herufi moja, lakini alifun harfun, lakini alif kwenye alif lam mim kuna alif, Alif ni herufi, wa lamun harfun, na lam ni herufi, wa mimun harfun, na mim ni herufi pia. Kwa hiyo anayesoma alif lam mim amesoma herufi ngapi? Tatu. Kila herufi 10, ina maana anayesoma alif lam mim amepata 30. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam anatuhimiza tuisome Qur'ani kwa wingi kwa kutuelezea hizi fadhila, na kwamba atakayesoma Qur'an kwa herufi moja moja tu analipwa mema 10. Bali imekuja katika baadhi ya riwayat kwamba almutqin lilquran herufi moja analipwa 20. Inda al-Imam al-Baihaqi imekuja hiyo riwaya kwamba yule ambaye anasoma Qur'an vizuri, almahir bilquran, yeye sio 10 tena, yeye 20. Wallahu yudhaifu liman yasha, Allah anamuongezea amtakaye atakavyo. Na yule ambaye anasoma Qur'an yatata'ta fihi, huyu ndo anapata 10. Na hili haliwezi kupingika kwa sababu hata kama Allah ameeleza 10, lakini dalili kwa ujumla zinaonyesha hiyo 10 Allah anaweza akaiongeza ila 700 dhif kwa vile anavyotaka azza wa jalla. Lakini hizi ni fadhila kubwa zilizotajwa katika kuisoma Qur'an. Kwa hiyo mtu wakati anaisoma Qur'an azingatie hili, hata wakati unapambana kuhifadhi darsa. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara al-maut, funga msafu tena. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara al-maut, alam tara ila alladhina. Hizo alam tara unazozirudia mara 20, weka nia ya malipo, Allah atakulipa. Usifikiri kulipa ni mpaka uhifadhi imekaa vizuri. Hata wakati unapambana ndio unaendelea kuhifadhi, si unahifadhi Qur'an. Ihtasib al-ajra min Allah, taraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla. Na kwa hakika ukipiga Qur'ani kwa mahesabu ya herufi thawabu ni nyingi sana. Mathalan Surat al-Fatiha ina aya ngapi? Aya 7, muttafaqun alayhi, ina aya 7.
Ina maneno mangapi? Kalima kalima, alhamdulillahi rabbil alamin, maneno 25. Herufi mnajua ni ngapi katika suratul Fatiha? 113. Suratul Fatiha ina herufi 113, ambayo ukiisoma, kuna watu wanaisoma kwa pumzi moja tu. Yuko wapi ile aliswalisha alfajiri leo? Wewe si unaweza ukaipiga kwa pumzi moja suratul Fatiha? Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Imeisha binafasin wahid. Sasa herufi 113 ukipiga mara 10 uko mbali kweli kweli kwenye thawabu. Kama ingekuwa zinatiwa kwenye gunia, washakuwekea magunia yako 10 kule nyuma. Thawabu hizi utatoka nazo. Kwa hiyo ukiangalia, yani malipo yamewekwa makubwa sana fi qiraati alquran. Hii inatosha kutuhimiza juu ya kupenda na kudumu katika kuisoma Qur'an. Na hizi fadhila zipo katika herufi zote, sio kwamba labda alif lam mim kwa sababu aya zake ndefu ndefu ndio kuna hizi kumi kumi, ukija huku juzu amma inna ataina, haiwezi kuwa hivyo. Hapana, ile yote ni Qur'an. Kwa hiyo thawabu unazolipwa kwenye herufi za suratul Baqara ndio thawabu hizo hizo unazolipwa kwenye Alam Tara. Sababu yote hii fil akhiri Qur'an. Kuna baadhi ya vitu ukiongea watu wanahisi hizi fadhila zitakuwa ziko kule kwenye Ahlu Imran, kule Nisa, Maida. Hapana, hata kwenye Qul a'udhu birabbin nas nafsu الشيء. قال عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. رواه الترمذي وصححه الألباني في المشكات. حديث يعني فكان الإمام الترمذي من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. هي حديث ya 10 katika mlango ambayo ni sawa na hadithi ya 1000. Masha Allah. Abdullah ibn Abbas anasema radhiallahu anhuma, amesema Mtume alayhi salatu wasalam, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani, yule ambaye ndani mwe hana chochote katika Qur'an, yani laysa fi jawfi, ndani yake hana Qur'an, bimaana lam yahfadh shay'an min alquran, yule ambaye hajahifadhi chochote katika Qur'an hata kidogo, yani huyu kweli kalbaiti alkharib, ni kama jumba bovu. Jumba bovu ni jumba ambalo halina kheri, halina pia wakazi. Na kweli Muislamu utakuwa hujahifadhi hata kidogo katika Qur'ani, wewe ni sawa na jumba bovu kweli. Huna hata sura mbili tatu huku, yani qul a'udhu birabbin nas angalau mpaka hapo liila fi Quraish, yani pia inakushinda kweli, wewe utakuwa kama jumba bovu. Na maana ya hii hadithi, kila unapozidisha kiwango cha kuhifadhi Qur'an ndio unazidi kuwa mfano wa nyumba imara, na kila unapopunguza mpaka ukawa huna ndio unatimia katika ule ubovu kabisa. Kwa hiyo hadithi hii ni sawa na hadithi nyingine fil hathi ala hifdhi alquran. Hadithi inahimiza juu ya kuhifadhi Qur'an, kuisoma Qur'an, kwa sababu anayebeba Qur'an, hadithi inaeleza kwamba huyu atakuwa amejaa kheri, na yule ambaye hana Qur'ani anazidi kukosa kheri katika maisha yake. Na hii ni mifano anaipiga Mtume alayhi salatu wasalam ili kubainisha ubora wa kitu au kubainisha ubaya wa kitu, kama ambavyo mfano huu unaonyesha ubora wa kuhifadhi Qur'an na ubaya wa kuitelekeza Qur'an. Tuhitimishe na hadithi ya mwisho fil bab. قال عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح وصححه الألباني. Hadithi ya mwisho katika mlango ambayo ni hadithi ya 11. طيب، amepokea Imam Tirmidhi min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, yuqalu li sahibi al-Quran, patasemwa siku ya kiyama kuambiwa mtu wa Quran. Sahibu al-Quran huna alladhi yahfadhu al-Quran au hatta alladhi yahfadhu ba'dahu. Sahibu al-Quran ni yule ambaye amehifadhi Quran au amehifadhi sehemu katika Quran. Hapa anaingia hata yule ambaye hajakamilisha.
Lakini yule ambaye alikuwa anaisoma Qur'ani, anaifanyia kazi Qur'ani, amejipamba na adabu za Qur'an, awe kamaliza yote au amehifadhi kiasi, ataambiwa huyo siku ya Kiyama, iqra, soma. Mashaallah, soma. Yuko peponi tayari, huko anaambiwa asome Qur'an. Na taban kusoma Qur'an hapa ni taklif katika dunia, lakini kusoma Qur'an يوم القيامة ni tashrif, sio taklif. Yani watu wanasoma Qur'ani siku ya Kiyama litaladhudhi, kama ambavyo ahlul janna wanamsabihi Allah azza wa jalla litaladhudh, kwa ajili ya kutafuta raha tu, sio kwamba sasa soma ili ulipe, kwa sababu ndio tayari uko kwenye malipo. Na mambo yote ya kiibada ambayo unaelezewa kwamba watu watayafanya fil janna, si katika mlango wa kukalifishwa, bali ni katika mlango wa kujiburudisha. Hapa duniani unaposoma Qur'ani unatakiwa usome Qur'an na unataraji malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla. Lakini siku ya Kiyama ukiwa katika janna, kheri yoyote ambayo labda utaambiwa ufanye au utataka ufanye, hufanye katika mlango wa taklifu, kwa sababu mlango wa kukalifishwa unakuwa tayari au umeshafungwa. Kwa hiyo anasema hii qiraa fil janna limujarrad taladhdhi, idh la taklifa fil janna wala amala hunak. Kwa hiyo ataambiwa huyu iqra, soma, wartaqi, yani panda daraja pia katika janna. Warattil, rattil manake pia ni soma, lakini soma kwa utaratibu mzuri. Sasa warattil alqur'ana tartila kama kunta turattilu fi dunya, kama walivyokuwa unasoma duniani. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha, daraja yako katika pepo itaishia pale kwenye aya mwisho utakayoishia. Bi maana kila unavyopanda au kila unavyosoma unaendelea kupanda mpaka mwisho wa kile ulichohifadhi, ndio mwisho wa daraja yako. Maana yake kila aliyehifadhi kingi ndio atakuwa mbali zaidi, na yule aliyehifadhi kidogo ataishia mwisho wa hifadhi yake. Kwa hiyo hadithi hii inatufidisha kwamba sahibu alquran pia atakuwa ni sahibu almaqam alali fi aljanna, atakuwa ni mtu wa daraja ya juu peponi, biqadri ma yahfadhu min alquran, kwa kiasi kile ambacho anahifadhi katika Qur'an. Na kwa ujumla hadithi zote katika huu mlango ujumla zinatuhimiza au zinatuhimiza juu ya kuisoma Qur'an pamoja na kuizingatia na kuifanyia kazi. Lakini hadithi pia zinatuhimiza taadubu bi adabi al-Qur'an, tujipambe na adabu za Qur'an. Na al-Imam an-Nawawi mwenye kitabu hiki Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, ana vitabu vingine pia ameeleza mambo mfano haya, mfano kitabu al-Adhkar cha al-Imam an-Nawawi, kuna mengi yanayohusiana na fadlu al-Qur'an, na kitabu At-Tibyan pia cha al-Imam an-Nawawi. Hizo anazitaja kama rejea kwa yule ambaye anataka kuzidisha zaidi kwenye maudhui hii. Lakini alladhi nakhtimu bihi ni kwamba hadithi zilizopo katika mlango kwa ujumla zinahimiza juu ya kuisoma Qur'an, kuhifadhi Qur'an, kuifanyia kazi Qur'an, na Allah ameweka fadhila kubwa kwa yule ambaye ataingia katika mlango huo mukhlisan lillahi, kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Naktafi al-yawma bihadha al-qadr, baada ya kuwa tayari tunamaliza mlango huu wa kwanza kwenye kitabu Al-Fadail. Majlis ijayo insha Allah taala tutaanza mlango wa pili ambao ni wa 181, tukiwa bado tupo kwenye yale yanayohusiana na Qur'an. Hadha wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.